Ah. Bomba, bomba. Safi. Safi. Hey. Hapa mwaka unaki imekaa ovyo ovyo. Ah, tena kuna ujumbe ngoja niwape kwa nipewe kidogo. Eh. Hebu tulia hapa wanipa akili. Nasema hivi. Tupo tu. Hatukumbuki siku ila tunakumbuka nyakati. Mwisho wa miaka ya maisha yako haihesabiwi, bali uhesabu maisha katika miaka yako. Ndio hivyo, ujumbe umefika. Atakayezingatia zingatie. Bali ndio hiyo.
Ndugu waombolezaji, ndugu wa marehemu, majirani na nyote mliofika kwenye msiba. Kwanza kabisa poleni sana kwa msiba.
Asante.
Asante sana, asante. Jamani, mzee Komba ametutoka na hakuna yeyote anaweza kumrudisha. Endapo tungekuwa na huo uwezo, na mimi kila mtu angekuwa tayari kwa ajili ya hili. Kwa hiyo namaanisha kwamba wote tuwe tayari kwa ajili ya hii hali kuikabili kwamba imeshatokea. Wewe mlevi,
Nashukuru kushia mwenyekiti.
naomba ukae, naomba ukae.
Nakusikia.
Umekuja hapa ukae, uchague moja, kukaa au kuondoka. Unanifahamu vizuri.
Nimekaa mwenyekiti, nimekaa.
Sasa jana nilikuwa nimekaa na ndugu wa marehemu, tukawa tunaangalia namna ya kumaliza huu msiba. Kama mnavyojua mzee Komba ni mtu mzito, na msiba wa mtu mzito hauishi hivyo kama wa mtoto, unaisha vile vile kikubwa kubwa, kiutu uzima tunasema. Kwa hiyo tukaweka bajeti ya milioni 1, naamini hapa tunaweza kumaliza msiba vizuri bila shida yoyote ile. Naomba utulie, naomba utulie, naomba utulie. Sasa kwa hiyo tuchangie, unanifahamu vizuri mimi, nitakutia ndani sasa hivi hapa. Ukishinda pale saa 12, nikikutoa utakuwa una adabu. Pombe zako zisiharibu shughuli za watu. Kwa hiyo tuchangie hii bajeti iishe kabisa. Milioni 1 hatushindi. Tunashindwa jamani? Basi tuanze na watoto wa marehemu. Hapa tuliwapanga vizuri kabisa, tuanze na mtoto mkubwa Joyce Komba.
Abe,
Unachangia shilingi ngapi?
mimi nitachangia ng'ombe wawili.
Ng'ombe wawili. Safi kabisa. Wewe tulia wewe. Elizabeth Komba.
Mimi nitachangia kilo za mchele kilo 100.
Mchele kilo 100. Safi kabisa. Janet Komba.
Mimi nitachangia 100,000.
Sawa, ipo hapo au?
Ipo hapa.
Laki.
Ya, kajua leo una ahidi hapa.
Oh. Na hiyo laki. Hiyo laki.
Mimi sina baba mimi. Nimekwambia nini kwa Mungu mimi? Baba sina baba mimi.
Mwampeleka wapi? Nataka hela yangu huyo. Mwambie nipe hela yangu huyo, mwampeleka wapi huyo? Nataka hela yangu niondoke.
Oh, hey, tulia. Kwa unadai bei gani?
5,000.
5. Shike hela. Tembea, tembea tu nikaa.
Tena. Asante.
Wote.
Sasa jamani, wakina mama na wakina dada huko ndani. Tuko kwenye kikao. Huyo mzee mara moja mmoja ilikuwa tuendelee na kikao. Tumelia sana. Akubali na hili jambo basi shughuli ifanye iendelee. Tutafanya mambo mpaka saa ngapi?
Dada yuko wapi baba? Yuko wapi baba?
Winnie, tumelia sana. Ingelikuwa tunaweza kumrudisha mzee Komba, sisi tungemrudisha. Hakuna namna. Jikaze, tuendelee na shughuli. Utaharibu msiba wa baba yako. Jikaze.
Nyamaza mama.
Jikaze Winnie, jikaze. Jikaze, ni mambo ya kawaida kabisa yanatokea. Bea Komba. Samahani, nimekusahau. Zaina Komba.
Tutachangia 200,000.
Keshi au hadi?
Keshi.
Sawa. Utulie.
Usinitibue wewe mlevi.
Naumiza hiyo unajua.
Usiharibie shughuli wewe.
Una ng'ombe.
Zako unatuletea hapa.
200,000.
Bea Komba? Ndio mheshimiwa. Kiongozi sawa sawa.
Ndio bana.
Ndio. Tumalize hili jambo.
Ndio. Sasa bana, mimi nitatoa shilingi 500,000.
Sawa sawa sawa.
Ndio, na kama kuna ambaye anamdai mzee wangu hapa, basi mimi yule nitalipa, naomba nione.
Sawa sawa, shida.
Baadaye. Ila sasa hiyo pesa nitawakilisha baadaye.
Maana
sina keshi hapa. Nitakwenda kutoa kidogo.
Sawa sawa.
Unajua bana, tembea na keshi kidogo pia changamoto.
Sawa sawa.
Ndio bana.
Ni watu wa mjini bana.
Bana, nashukuru sana.
Teknolojia imekuwa kwetu.
Acha.
Sawa sawa. Mpaka ukachomoe ulete hapa. Jamani, ahadi zote jioni. Tumeona jamani, ahadi zote jioni. Jioni, sawa. Edson Komba?
Mimi nilichangia 200,000 hapo.
Sawa sawa.
Nitaita baadaye.
Sawa sawa. Ni wale wale. Ukachomoe. Wini Komba. 50,000 keshi au na wewe baadaye? Ipo. Sawa kabisa bwana. Unaona? Kweli kuchelewa. Kuchelewa sio
Kama vile.
Fika. Wewe nimekwambia utulie.
Sawa.
Utulie sawa eh?
Sawa.
Usitake kutuharibia shughuli, nitakutia ndani sasa hivi. Hapo niite mgambo.
Nimekuelewa.
Niite mgambo.
Nimekuelewa. Samahani, samahani.
Nitaondoka na wewe hapa.
Unajaa unajaa kapo.
Safi, vizuri kabisa. Naona tukaribishe majirani. Wewe mlevi, usituharibie shughuli. Majirani karibu.
Mimi nitatoa 50,000 na ahidi baadaye nitaleta.
Sawa, mjitahidi jamani, jioni. Saa ngapi jamani?
Jioni.
Jioni, jioni.
Mwenyekiti, mimi nitamwakilisha na mume wangu.
Bwana Gerard.
Ametoka kidogo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo nitatoa viazi gunia 2 na 100,000.
Sawa sawa, hapo unaona jamani pilau limekamilika. Hapo pilau limekamilika, si ndivyo? Hakuna shida yoyote. Ndio Basi naona kwa sababu bajeti naona kama vile kitu kimekamilika. Tusiendelee kuwapa mizigo watu wengine. Bajeti imezidi sasa. Kwa naona mimi tuishie hapa, twende kwenye utekelezaji. Jamani, ahadi zote jioni. Wewe mlevi vipi? Unataka useme nini wewe mlevi bwana? Wewe vipi tena bwana wewe?
Kama ruksa.
Mwenyekiti, mwache azungumze, anaweza zungumza jambo la maana huyu.
Huyu ni mlevi, huyu mlevi.
Mwache azungumze.
Mama ruksa bwana. Usema
Ruhusu azungumze bwana. Sawa, mimi si wazee bwana, haina shida.
Nashukuru mzee wako kuniombea kwa mwenyekiti. Mwenyekiti, shukrani kwa kunipa ruksa. Hawa ni mzee Komba. Hapa rafiki yangu sana, majirani unajua rafiki yangu. Lakini nashangaa michango hapa imekuwa hivi. Rundo. Angalia nyuma mzee Komba hapo. Hata mlango haina. Mzee Komba kama peke anavujiwa. Wewe. Wewe. Bea. Bea wewe. Mzee ulikuwa unajua kama anaumwa? Umekuja hapa unatoa hii 500,000. Mzee kafa peke yake. Hata simu huja kumpigia. Kuna mwingine huko. Mzee kafa. Mzee Komba kafa anavujiwa. Wazee majirani hamjui. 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 Nyumba imefumuka juu kule, angalia hivi mlango hakuna. Mzee amekufa peke yake. Saizi bajeti ya kuwa. Nataka kuwa. Watoto wanadai
Anatuambia shughuli.
Sasa hata mnitoe. Ubwabwa nitakuja kula. Wala mitoe. Kweli nimeambia. Nimeambia na ukweli.